Hatua ya waume wawili kubadilishana wake katika kaunti ya Busia imewashangaza wengi na kuwakera baadhi ambao wanahisi kwamba tamaduni za Kiafrika haziafiki kilichofanyika. Huku familia hizo mbili zikianza maisha upya, baadhi ya wataalamu wa masuala ya kijamii wana maswali mengi kuhusiana na malezi ya wana waliolazimishwa kuondoka kwa mzazi mmoja na kuishi na mwingine.
Waume wawili wakifurahia kubadilishana wake kuliangaziwa mno na vyombo vya habari. Kila mmoja alieleza furaha ya kujipatia jiko jipya, lakini wengi wameshangazwa na jinsi mume anaweza kwa hiari yake kubadilishana mke na mwenzake.
Mimi siwezi kubadilishwa kwa mwanamume mwenye sipendi, sababu sasa tutaanza kuishi aje shule?
Sasa ni maovu ndio imezidi kijamii, kila mtu anafanya vyake.
Kisa hicho kilionekana kama tamthilia ya kuigiza, ila ni uhalisi wa mambo, huku kila mmoja akisisitiza kwamba hatorejea tena katika uhusiano wa awali.
Na sitamani hata kujua penye yako, wacha akae huko, mi nikae na huyu.
Nakula vizuri, nalala kwa wakati, chochote nakacho napewa.
Wataalamu wa masuala ya kijamii wanasema kwamba katika jamii ya Kiafrika watoto wanapozaliwa nyumbani ni mwendelezo wa kizazi cha baba, na ndiposa familia nyingi huendeleza majina ya familia.
Na surely mtu anaweza kulea mtoto ambaye sio wake.
Ukipenda ng'ombe unachukua mpaka ndama zake mpaka kamba.
Wazee katika jamii wameshutumiwa kwa kutoingilia kati na kujaribu kutatua mambo kabla ya kilichotokea.
Kuna mambo yalikuwa yakiendelea na wazee lazima walikuwa wakijua.
Mwezi Juni mwaka 2016, Patrick Mangala na Ernest Njeche kutoka kijiji cha Shitirira Lurambi, Kakamega.
Mi nikasaini, yeye akasaini ya agreement ya kusema nichukue bibi yake na mi nichukue na yeye achukue bibi yangu.
Hatua hiyo ilifuatia Mangala kukiri kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mke wa Anjeche. Leila Mohamed, NTV.